Wagonjwa watakaolazwa hospitalini sasa watapata afueni kutokana na kuongezwa kwa kiwango cha bima kinacholipwa na serikali ili kufidia makato ambayo mgonjwa anatozwa. NHIF italipa shilingi 1200 kila siku mgonjwa atakapolazwa hospitalini, mbali na ilivyokuwa awali ambapo shilingi 600 kwa kitanda zilitolewa. Wale watakaolazwa katika hospitali za kibinafsi watalipiwa shilingi 4000 ikilinganishwa na shilingi 2100 hapo awali. Kwa mujibu wa Mohamud Ali, mwenyekiti wa NHIF, makato hayo yataanza mara moja.
They start immediately, save for the fact that we are sending this board approvals this afternoon. Is already gone to the Cabinet Secretary for signature and subsequently to the Attorney General for gazettement. And that process should be able to be concluded, if not by the close of the day tomorrow, latest by Monday.
Hata hivyo, bima ya huduma ya kusafisha damu kwa wahasiriwa wa figo itakuwa shilingi 10,000 kila mara mhasiriwa anapata huduma hiyo. Hapo awali ilikuwa shilingi 2,500. Vile vile, huduma ya kupandikiza figo nyingine kwa mhasiriwa itagharamiwa kwa shilingi nusu milioni, kinyume na awali ilivyokuwa shilingi 200,000. Bima ya kujifungua kwa kawaida ikigonga shilingi 10,000 na ile ya kujifungua kupitia upasuaji ikiwa shilingi 30,000.
We encourage more Kenyans to enroll as members of the fund to enjoy these health benefits. And indeed, we want again to sincerely thank all Kenyans for their cooperation. The number in the last 2 years of registered members with NHIF has almost doubled. Principal contributors stand at 5,900,000 Kenyans. When you add that with the dependents that average to about 4 per principal contributor, about 29,500,000 Kenyans are duly registered with the National Hospital Insurance Fund.
Hata hivyo, NHIF itakuwa ikigharamia tiba maalum inayohusisha mionzi. Bima hizo hazikuwa zikigharamiwa na huduma hiyo. Tiba kemia ya saratani itakuwa shilingi 25,000, radiolojia ikiwa shilingi 18,000, picha au CT scan ikiwa shilingi 8,000, MRI ikiwa shilingi 15,000 na kliniki ya kila mwezi ikiwa shilingi 5,000.
Every Kenyan can access any facility and NHIF will pay if you are our member. For outpatient services, we have emergency cases. If you feel sick outside your area of choice, you will be treated. We are networked to all the hospitals in this country. What those hospitals have been told is to check whether you are an NHIF member by swapping that particular card. And you will be treated, and we will take the details of your contributions, and we will refund that particular hospital that has treated you.
Huduma bora ni mojawapo ya majukumu ya Wizara ya Afya, na hatua ambayo NHIF imepiga bila shaka itawasaidia Wakenya wa matabaka mbalimbali kupata huduma bora na sio tu bora huduma. Diana Rose, QTV, Nairobi.